Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na sakata linalomkabili msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, ambapo ifahamike uongozi wa klabu ya Yanga umefungulia mashtaka msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kunako bodi ya ligi kuu kutokana na kauli yake ya kuwaita wachezaji wa Yanga ni wa kuokotwa okotwa, ambapo Manara aliweza kuyasema maneno haya katika mkutano wa waandishi wa habari kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga mwezi wa saba tu mapema mwanzoni mwa mwezi huu, ambapo mchezo huu ulichezeka tarehe 3 ya mwezi wa saba 2021. Lakini Manara alikuwa na press conference na waandishi wa habari tarehe 30 Juni, kisha akaongea maneno, tunanukuu maneno ya Manara aliongea akasema hivi: Simba ina mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, Chama, Miquissone, Kapombe, Mohamed Hussein, Chris Kope Mutshimba Mugalu. Sasa huwezi kuifananisha Simba na Yanga ambayo ina wachezaji wa kuokotwa okotwa. Kwa hiyo Simba lazima ipate ushindi, lakini mwisho wa siku matokeo yaliweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kutoka kwa Zawadi Mauya, na ndipo tulipowashuhudia wachezaji wa Yanga baada ya mchezo kumalizika. Tuliweza kuwashuhudia wachezaji wa Yanga wakichukua dustbin ya kuwekea uchafu ambayo ilikuwa imewekwa katika uwanja wa Taifa, na kisha wakaanza kuokota machupa ya maji na kuweka katika ile dustbin, na kumaanisha kwamba wao ni wachezaji wa Yanga, lakini wameweza kuifunga timu ambayo kwa upande wa Manara alikuwa akidai ni timu bora zaidi. Hebu sikiliza kwanza maneno ya Haji Sunday Manara kwa kile alichokisema, kisha tutarudi kukujuza mengi kuhusiana na sakata hili.
Eti kinatokea maisha fluke ya cheni. Yaani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Bocco, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukua watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekewe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up.
Kwa makini kabisa umeweza kumsikiliza. Huyo ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba, wengi hupenda kumuita Haji Sunday Manara ama De La Bosi. Kwa upande mwingine, maneno haya aliweza kuyatamka June 30, aliongea katika press conference ya waandishi wa habari kabla ya mchezo wa Simba na Yanga, na ukimsikiliza kwa makini ndio hivyo ameweza kuwaita wachezaji wa Yanga ni wa kuokotwa ukuto. Kwa hiyo baada ya uongozi wa Yanga kusikia taarifa hizo, kwa sasa wameweza kumfungulia mashitaka msemaji wa klabu ya soka ya Simba De La Bosi kutokana na jinsi ambavyo aliweza kuiwaita wachezaji wa Yanga Sports Club wachezaji wa kuokotwa okotwa. Kwa upande wa Yanga wanaamini kwamba wachezaji wao ni wachezaji bora, waliweza kuwasajili kwa pesa nyingi na si kuwaokota kama Manara alivyosema. Lakini kwa upande mwingine kwa sasa tunachosubiria ni TPLB, yani hii ni bodi ambayo inasimamia ligi kuu Tanzania bara, wakae waangalie shtaka la Yanga dhidi ya Haji Sunday Manara, kisha watakuja na majibu, kwa sababu lazima watapitia kile ambacho alikisema Haji Sunday Manara na watapitia na madai ya Yanga kumshtaki Haji Sunday Manara. Lakini kwa upande mwingine huenda Manara aliongea maneno haya ikiwa ni kimichezo. Tunaona kabisa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga wana tabia kuzushiana maneno, na mpira huu ili uwe na vionjo vingi lazima tuone mbwembwe kama hizi za Haji Sunday Manara zikiongeleka katika mitandao ya kijamii. Hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara, kuwaita wachezaji wa Yanga ni wa kuokotwa okotwa. Wewe unazungumzia vipi? Na je, Yanga walivyokwenda kumshtaki Haji Sunday Manara, TFF wamefanya la maana ama wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, dondosha maoni. Bye bye.